1445 siku ya Jumamosi majira ya kuanzia mchana adhuhuri. Kuna jambo mmesikia limetokea katika mtaa wa Uhuru, ndani ya Masjidi Nur. Ni kweli kwamba jambo hilo limetokea. Jambo gani limetokea? Jambo la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na vyombo vyake, kwa maana baraza wilaya, baraza kata, tuliamua kwa kauli moja mchana wa jana Jumamosi tarehe 2 kwenda kuswali Masjidi Nur iliyoko Uhuru, mtaa wa Uhuru, kwa nia njema tu, na nia hiyo ilikuwa ni nia ya kwenda kuwajulisha ndugu zetu pale kwamba msikiti Masjidi Nur ni msikiti wa BAKWATA, ni msikiti wa BAKWATA unaomilikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu umiliki wa ardhi yoyote katika nchi hii ya Tanzania, ili useme ni mali yangu, ni lazima uwe na nyaraka. Sasa kwa mujibu wa nyaraka tulizonazo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, nyaraka hizo zinathibitisha kwamba msikiti ule ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo tulikwenda pale kusali, na baada ya sala tuliweza kutangaza hilo kwamba nia yetu sasa ni kwamba msikiti ule uwe msikiti wa wilaya. Tumeupa hadhi ya wilaya. Kwa maana ndio msikiti wa shekhe wa wilaya, atakayekuwa ana maongozi yake yanaanzia pale. Lakini kwa sababu wilaya ni kubwa na shekhe ana mambo mengi, baraza la mashekhe wilaya likawa tayari limempendekeza mtu anaitwa Shekhe Musa bin Rajab. Yeye ni shekhe wa kata ya Mabatini, kwa sababu ni eneo jirani na Mbugani. Amependekezwa yeye ndiyo atakuwa imamu wa msikiti ule. Sasa shukurani zangu kwa kuja kwenu, mtatusaidia kuwaelimisha Watanzania na Waislamu hususan wa mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana, kata hii ya Mbugani, kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza hatukukurupuka. Yaani kwenda kwetu pale hatukukurupuka kwamba labda nia ni kwenda kuanzisha fujo, nia ni kwenda kufanya dhulma na kadhalika na kadhalika. Ifahamike wazi na umma tungependa ujue hivyo, hatukukurupuka. Msikiti ule ni wa BAKWATA toka miaka hiyo ya 70. Ni wa BAKWATA na una historia ndefu, hatuwezi kuzitaja hapa. Miongoni mwa historia unatoka toka huko kwenye East Africa Muslim Welfare Society. Unakuja mpaka kumilikiwa na BAKWATA. Lakini kama mnavyojua, kwenye wengi pana mengi. Msikiti ule ukisimamiwa kipindi hicho na wazee wetu, na anahitajwa kwa karibu ni mzee wetu Mzee Ali Saidi akiwa mjumbe wa BAKWATA, lakini kuna mzee Mrisho Hamisi akiwa imamu wa msikiti ule, na wakati unajengwa msikiti ule umesimamiwa kwa karibu na mzee wetu Mzee Magongo. Kwa hiyo ni msikiti wa BAKWATA, na tunazo mpaka kuonyesha chaguzi za BAKWATA zilivyokuwa zikifanyika ndani ya msikiti ule. Ndio maana na nitumie nafasi hii kuwanasihi Waislamu kwamba hatuna sababu kama baraza, hatuna sababu ya kutumia nguvu kubwa. Tunatumia nguvu kubwa kwa jambo gani? Kwa sababu kama umiliki ni wa BAKWATA, sasa tunatumia nguvu kubwa ya nini? Kwa sababu umiliki ukishakuwa ni wako wewe, huna tatizo. Sasa jambo liliopo ni kwamba tunapishana kwamba nani sasa aongoze pale. Aongoze. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu kwa miaka ya karibuni, nakumbuka ni mwaka 2010, kwa njia za hila na ujanja ujanja ilisajiliwa taasisi inaitwa The Masjid Nur, the Registered Trustee of Masjid Nur, the Registered Trustee of Masjid Nur ikasajiliwa. Lakini kwa masikitiko makubwa, na hapa niseme tena, jana nilisema na leo narudia, kwa masikitiko makubwa, hata wenzetu vyombo vinavyofanya tasjili, yani usajili, Sijui wanaitakia nini nchi hii, kwa sababu kama wanaitakia mema nchi hii, na huu mchezo tunauona sio Mwanza tu, ni karibu Tanzania nzima. Yani nikifuatilia nasikia kelele zinazokuwa kwenye maeneo mengi ni hizo, ima kwenye mashule, ima kwenye misikiti ni hizo, kwamba kinatokea kikundi hivi kinajisajili, the registered trustee of Masjid Nur, the registered trustee of Hassan Kabeke, yani registered trustee, lakini wanaposajiliwa wanasajiliwa, ule usajili wao wana usajili kwenye taasisi nyingine, na taasisi hiyo inayoonewa sana, natumia lugha hiyo, na ambayo kwa sasa tumeamua huo uonevu sasa uondoke na ukome. Inayoonewa ni BAKWATA. Yaani mtu anakwenda kwenye msikiti wa BAKWATA alafu anasajili na anakwenda kwenye vyombo vya usajili anakubaliwa. Yaani kikundi, na nataka waandishi wa habari mfahamu kupitia kwenu wa Tanzania wajue, na huu ndio ukweli na utabakia hivyo. Ukizungumzia BAKWATA, yani mali ikiwa iko BAKWATA, tafsiri yake iko kwa Waislamu wote. Ni bodi ya wadhamini ya BAKWATA ndiyo inayoweza kuwasimamia, kuwasemea na kuwashikia watu Waislamu wote. Lakini baadhi ya bodi hizi, sisemi kwa ubaya, nasema kwa nia nzuri, ziko zinazofanya kazi vizuri, ziko ambazo zimesajiliwa kwa kuanzisha vitu vyao, hawa tunawaombea kheri. Lakini shida iliyoko ni kwa baadhi ya bodi ambazo zinasajiliwa kwa njia ya ujanja ujanja. Unaweza kukuta familia moja, unaweza kukuta hizo bodi walioko mle ndani hata vikao hawakai. Unaweza kukuta hizo bodi mapato na matumizi hayaelezwi, lakini ni bodi zipo tu. Lakini baya zaidi zinasajiliwa kwenye kiwanja cha BAKWATA. Hivi wanapata wapi ridhaa ya kusajili taasisi kwenye taasisi nyingine? Kwa hiyo kukasajiliwa taasisi mwaka 2010 inaitwa The Registered Trustee of Masjid Nur, na hiyo ikachukua msikiti ikaanza kuendesha, kufanya hivi na hivi. BAKWATA ipo tu. Sasa sisi kama viongozi wa BAKWATA wenye dhamana na tunaojitambua, kusema ukweli tunajitambua, na Mheshimiwa Mufti ana kauli mbiu ambayo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mkutano mkuu wa BAKWATA umeikubali na kuipitisha kama kauli mbiu ya baraza isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Na hapa tuwanasi wa Tanzania, tuwanasi Waislamu waache mazoea, yani kuzoea kwamba BAKWATA ni watu watakayekuwa kulalamika hata kama haki ni yao. Na hapa niseme kuna kitu kimezoeleka, BAKWATA wakiwa na jambo hivi wanakimbilia polisi, polisi ndio wanakuja adha kuwasaidia. Na tuliwahi kuyaona hata kwenye vyama vya siasa, kuna chama kimoja kilikuwa kina utaratibu, lakini na wao nashukuru wameuondoa huo. Na si BAKWATA tunasema sasa hivi hatuwezi kukimbilia polisi kwenye kitu ambacho ni haki yetu. Yaani sisi tuna hati ya kumiliki mahala, sisi ndio wenye mali ile. Sasa tunakwenda hata polisi watatushangaa, lazima tuwapunguzie kazi polisi. Yaani sisi hatuwezi tena kwenda kulalamika. Sisi yule ambaye anayaona kwamba sisi tumemdhulumu ndio aende polisi, ili sasa tukutane polisi. Na niliposema maneno haya kuna watu wametafsiri huko kama ubabe, Sheikh Kabeke ameonyesha ubabe. Sio ubabe, nasema kweli kwamba nchi hii ni nchi inayoendeshwa kwa utawala wa sheria. Na utawala wa sheria nchi hii ina mihimili mitatu. Ina muhimili wa serikali, rais, baraza lake la mawaziri na vyombo vyake, lakini na muhimili wa bunge, yuko spika wa bunge na wabunge wake pale, na wote wana kazi yao. Miongoni mwa kazi za wabunge ni kutuwakilisha Watanzania, kutumelipata mahakama ya ardhi na nyumba. Mahakama ya ardhi na nyumba, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunaitambua na tunaiheshimu. Na tunajua miongoni mwa kazi zake ndio hiyo kushughulikia migogoro ya ardhi, mipaka na kadhalika. Lakini tulichokuwa tunakizungumzia pale sio mgogoro wa ardhi. Mgogoro wa ardhi haupo, kwa sababu mgogoro ulioko pale nani aongoze? Sisi tumeenda kuweka utawala. Kwa hiyo ikatokea kidogo sintofahamu ya baada ya matangazo yale, tumetangaza vizuri, Waislamu wamepokea, wakatokea watu wawili, baadhi kwenye mitandao mmewaona, lakini miongoni mwa watu hao tunawafahamu vizuri, ni watu ambao, kwa sababu ule msikiti Masjid Nur una nyumba takriban tano. Una nyumba tano. Sasa katika hizo nyumba, katika mambo yanayofanyika mabaya sana ni pamoja na kuwapa watu tu. Kwa hiyo yule aliyokuwa amemehemka na hivi ni mtu ambaye amepewa fadhila na anaambiwa ya kukaa kwenye moja hizo nyumba. Sasa katika sura ile sisi tukasema hatuna neno, muhimu ni kwamba chombo hichi, msikiti huu ni mali ya BAKWATA, Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kutulia na tutaendesha ibada pale. Wenzetu wakatuonyesha ziwe, tukamwambia ziwe halituhusu kwa sababu hili ziwio linahusiana na masuala ya ardhi na kadhalika. Lakini hata hivyo, kwa sababu sisi wastaarabu waungwana, alikuja OCS, mkuu wa kituo cha kati, na maafisa, lakini walipotukuta wakatufahamu, tukaambia tupo hapa kwa ajili ya kuendesha ibada. Na baada ya hapo walipoona ile taharuki wakasema kwa busara, watu wafanye ibada waswali, alafu twende polisi tukazungumze. Kwa tulikwenda polisi tukazungumza, na mazungumzo yetu yalikuwa kwenye ubishani huo, kwa sababu sisi BAKWATA tulionyesha document inaonyesha ni mali yetu. Wenzetu wakasema hawana na hawakujiandaa nayo kwa wakati ule, labda wataitoa baadaye. Kwa sababu kesi ya msingi kwa namna walivyosema iko tarehe 22 mwezi huu. Kwa hiyo wakasema wataitoa baadaye, pale hawakuwa nayo. Ile walichokuwa nacho ni ziwio lile. Sisi tukamwambia ziwio hili halitoshi, hili ziwio la mahakama ya ardhi. Halafu inaposema hali ibakie kama ilivyo, ibakie kama ilivyo vipi? Kwa sababu ni jambo lina maana pana. Ibakie kama ilivyo, ibakie kama ilivyo kwenye umiliki, kwa sababu mmiliki ni BAKWATA. Sasa ibakie kama ilivyo vipi? Huyu anayelalamika ni the registered trustee of Masjid Nur. The registered trustee of Masjid Nur anahusikaje na kwenye mahala pa BAKWATA? Kama anaona huu msikiti ni wake, aonyeshe document inaonyesha kwamba ni wake. Kinyume na hivyo, the registered trustee imesajiliwa kihalali. Inawezekana na msikiti wake mwingine huko Buhongwa au Pasiansi unaitwa Masjid Nur. Hatuna ugomvi nao, kwa sababu Masjid Nur ziko nyingi Tanzania. Kwa hiyo hatuna ugomvi, hatuna sababu ya kugombana kwenye hilo, kwa sababu sisi waungwana. Kwa hiyo tukasema sisi tuna ushahidi huu, na tushukuru Mungu, afande OCD alikuwepo kwenye kikao kile. Ni mama lakini jasiri, ana uweledi mkubwa. Na bahati nzuri kulikuwa kuna maafisa wanasheria pale wakajaribu kutushauri, lakini sisi tukasema kwa maslahi mapana ya amani, unajua tufanye tutakavyofanya. Hata jeuri hii ya kwenda kudai mali yetu, kufanya hivi, tunafanya kwa sababu nchi imetulia, nchi ina amani. Sasa huwezi tu kusema nataka mali yangu afu damu ikamwaika. Maana yake nini? Kwanza unataka kuwasalisha kina nani ambao damu imeshamwaika? Lakini hata heshima ya dini yenyewe, kwa nafasi yangu Sheikh wa mkoa, Waislamu hawa natakiwa kuwasimamia wote kwa huruma, kutambua ni wangu, natakiwa niwakumbatie. Kwa nilichokiona ni kwamba busara sasa, kwa sababu wenzetu tulipofika pale ile alasiri walitoa kauli ambazo hazikuwa rafiki sana kwetu. Hazikuwa rafiki kwetu, na waumini wangu, waumini wetu walinyong'onyea, na singependa kurudia kauli zile kwa sababu sisi kama viongozi kazi yetu ni kupoza moto, sio kuwasha moto. Kwa hiyo walitoa kauli ambazo si nzuri. Kwa hiyo nikasema kwa maslahi mapana ya amani, kwa maslahi mapana ya heshima ya dini yetu, msikiti ni wetu, wenzetu watakuwa wanaswali, wakimaliza sisi tunaswali. Kwa hiyo busara hiyo tulivyoiona na tukamshauri hivyo OCD, mkuu wa polisi wilaya pale alikuwa anaongoza kikao kile, na wenzetu wakashauri, tukakubaliana kwamba sasa tuendeshe hivyo, lakini muhimu tusubiri siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 4 kesho, tukiwa hai, ikiwezekana tukapate tafsiri ya hivi hali ibaki kuwa hivyo vipi? Hali ibaki kuwa hivyo, mmiliki ndio awe registered trustee of Masjid Nur. Hali ibaki kuwa hivyo kwenye chombo cha BAKWATA, yani kwenye nyumba yangu mimi, afu hali ibaki kuwa hivyo, ibaki kuwa hivyo vipi sasa? Yani watoto wewe wako, vitanda vyangu viwe vyako, au unachukua na nyumba yangu? Almuhimu tunataka kwenda kupata hiyo tafsiri, lakini inawezekana sio tafsiri tu, labda kuna mengine. Sasa kwa sababu jambo liko mahakamani, nisingependa kulisema sana sana nyewe, kwa sababu nimetaka kuja kujua nini kilichotokea jana. Nimeona mimi niwaelezeni kwa ufupi. Hiyo ndio hali iliyotokea jana, na mpaka hatua ya mwisho tumetoka pale kwa mkuu wa polisi wilaya ya Nyamagana, tumekubaliana lazima sote upande wetu uende ukawaambie waumini wake watulie, na upande wao wawaambie waumini wao watulie. Almuhimu hawa waumini wote ni Waislamu. Yani tunaweza kuwa tuna fikra mbili tofauti, lakini wote wanakusanywa na kalma tauhidi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wote ni Waislamu, na tunachokipigania ni maslahi mapana ya Uislamu, lakini maslahi mapana ya taifa letu, kwa sababu sisi ni raia pia wa Tanzania. Kwa ni vizuri tukawa na busara na jicho la tatu kuona kwamba asije akatokea mtu akapitia kwenye hili akataka kuzua mgogoro ambao haupo. Mwanza imetulia na tungetamani kuona Mwanza inaendelea kuwa tulivu, lakini vitu hivi vya documentation, vitu vya nyaraka hizi ni vizuri kuzingatia sana. Sisi baraza BAKWATA tumeona ni vizuri msikiti huu kwa namna ulivyo ni vizuri ukawa msikiti wetu wa wilaya ya Nyamagana. Haya ndio maamuzi yetu na msimamo wetu unabakia kuwa huo. Msimamo wetu unabakia kuwa huo. Msikiti ule ni wa BAKWATA kwa document, kwa nyaraka, na ikiwa yuko ambaye anasema ni msikiti wake iwe taasisi. Ila wito wangu ni kuomba tu vyombo vinavyosajili kuchukua tahadhari kubwa kwenye usajili, kwa sababu vinaweza kusababisha machafuko nchini. Kwa sababu unaposajili taasisi ambayo tena unaisajili kwenye taasisi nyingine, hii ni fujo. Hii ni fujo. Kwa msimamo wetu ni kuwatahadharisha chonde chonde na amani ya Tanzania. Chonde chonde na amani ya Tanzania. Lakini waumini wa Masjid Nur na wao, maana tumeona kuna dalili za watu kuhamasishwa, lakini unapohamasisha wewe Masjid Nur, mimi Sheikh wa mkoa nasimamia misikiti zaidi ya 300 mpaka 700, na mimi nihamasishe watu waje pale, sio sawa. Lakini waumini wasilishwe matango pori, natumia lugha hii utanisamehe, wasilishwe matango pori, yani wasije wakanyweshwa sumu wakaelewa kama BAKWATA imeenda kuvamia. Hapana, BAKWATA ule ni msikiti wake toka miaka hiyo ya 70, tunaumiliki, tunausimamia. Hata wazee wetu hao nilokutajieni, kina mzee Ali Saidi, kina mzee Mrisho Hamisi, ni wazee, kina mzee Magongo, ni wazee waliosimamia jambo hili chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hiyo ndio taarifa fupi, na waumini wengetakiwa wajue hivyo, Watanzania wanatakiwa wajue hivyo. Mwanza ni salama.